Mombasa na Mambrui na Malamu, misikiti ni hatua kwa hatua. Kisha wewe uwe huswali. Tuache pate hapo. Hawa Freemason kishawishi ndio walozieka na wakafaulu vishawishi kama hivi vya kumfanya Muislamu asiswali. Entertainment ya aina yoyote walizozipanga ni vishawishi vya kutufanya sisi usiswali, na sasa wanavikuza. Kumbuka kule nyuma nilikwambia toka tuanze season 2, hawa Freemason kazi yao kubwa ni kusponsor madhambi ya enee duniani. Sasa ikiwa hii mchezo utafanya watu wasiswali, basi wako tayari wapoteze mabilioni, lakini watu wakose swala. Sasa tuje kwenye entertainment kwanza. Entertainment ya kwanza ni masala ya sports. Wewe ukiangalia sports ya football tu peke yake, sisi kama watu wa East Africa tuna weekend ya Jumamosi na Jumapili. Sikize vizuri, Jumamosi na Jumapili. Sasa wewe wapenda football, soka, wewe ni mtu wa mpira, ile Saturday na Sunday ikiwa ni mtizamaji wa football, swala huzipati, na ukawa ni shekhe kweli, basi utazikosa kosa, eh? Adhuhuri alasiri utaikosa, utaitanganya, au utachelewa, utaikosa jamaa. Wewe ni shekhe number 1, lakini ukiwa wale wa katikati, yule kategori ya kwanza hatari kuswala, zimempita zote, kwa sababu Saturday ndio saga day. Sasa ile gati likianza saa 5 asubuhi, adhuhuri imepita, jamaa yuko mpirani na yuwachonga mugokaa na miraa. Sasa mpira saa 6 imemruka, adhuhuri imemruka, yani I mean imemruka alasiri, imemruka magharibi, imemruka isha, azindukana baada ya isha saa 8 za usiku. Kile kilichomfanya kwanza zile swala kiziskip ni ile mpangilio wa mpira. Hatujazungumza kwamba mpira haifai na kueleza namna walivyopanga, na mfano wa kwanza hutoelewa, wa pili utauelewa. Angalia ile mpira ulivyopangika. Ukiangalia kuna mpira wa English Premier League, mpira wa Uingereza, kina Manchester, kina Arsenal, kina Chelsea ziko huko. Kisha kuna ligi ya Spain yaitwa La Liga. Huko kuna kina Barcelona, kuna kina Real Madrid, kuna Valencia ziko huko, Kisha kuna ligi ya Kitaliani Serie A, huko kuna kina AC Milan, Inter Milan, Roma, kina Juventus ziko huko. Kisha kuna ligi ya Bundesliga ya Kijerumani, zote siku ya Jumamosi hizi, Sio kama tuelewana. Zote siku ya Jumamosi. Huko kuna kina Bayern Munich, kina Borussia Dortmund, kuna Werder Bremen ziko huko. Kisha sasa kuna ligi ya Kiturki. Sasa hizi tuza tennis, tusende kule mbali sana, tuchukue hizi 4 5 za tosha, na Kifrench na French, kina PSG. Sasa wewe ni fan wa kuangalia Premier League tu, hupati swala zile time zilizopangika, Maanake mpira waanza saa 5 asubuhi au yaanza saa 7 mchana. Sasa wewe raha ya mpira ni uende kabla kick off, ukaona ile commentator anapokaa. Swala una wewe dhuri, na ukiswali basi bamba bamba, imamu atuchelesha. Mpira atakuanza Man U na Arsenal yacheza, hakuna swala. Wallahi nakumbuka mimi mmoja katika misikiti alikuwa na speech Nairobi, basi niliweka darsa saa magharibi ya siku ya Jumapili. Basi mabarobaro waliniambia kabisa, ustadhi, iweke umeiweka siku mbaya leo, kuna gemu kali leo, wakwambia hatuji. Sasa ikiwa ni swala watajua mwenyewe, lakini zile mipira ilivyopangika, wallahi ukiangalia time yao wewe utajua hizi zimpangika, tusiswali tu. Wewe chunguza, chukua leo si ni Ijumaa tarehe 15 leo Ijumaa ya Septemba 2023, tukua likeso, angalia ligi zinazocheza. Ukitoka tena saa hii imekuwa ni hatari zaidi bwana. Baada ya kuangalia mipira ya wanaume, kuna na mipira ya wanawake sasa. Tulizungumzia kwenye fitna number 1, tutazungumza tena huko mbele. Mipira ya wanawake sasa.
Manchester ya wanaume na Manchester ya wanawake, World Cup ya wanaume, World Cup ya wanawake, African Cup ya wanaume na wanawake saizi nao wako ndani. Sasa wewe ikiwa leo waangalia wanaume Chelsea kisha uangalie Chelsea ya wanawake, utaswali saa ngapi? Hii mipangilio ya sports imepangwa kukoseshwa swala tu. Tuache kwenye sports hawa, lakini angalia mfano wa pili. Wewe angalia masikitiko makubwa ya sasa, angalia namna mipira ilivyokuwa katika dunia. Leo ligi ya Saudi Arabia imeweza kununua maplayer nyota, mastars, kina Cristiano Ronaldo, kina Neymar, kina N'Golo Kante. Hawa ni maplayer wa hali ya juu na wanawalipa mabilioni ya Kenya shillings. Lakini watu wakae kwenye uwanja wakose swala. Hakuna hata uwanja mmoja ukitezwa mpira maplayer wasimame kuswaliwe, hakuna bwana. Hata si tunteza mpira bwana. Ile ile mori tuliokuwa nayo ndio waliona wale wengine. Sasa sisi tuteza bure na hatuswali. Je, wale walipwao wataswali wale? Lakini yote tunaozungumza sisi, ile mikakati ya mipira imepangwa kabisa, watu wakose swala. Na ukifanya machezo, ukiteleza, utaanguka. Sheitani hana kesi. Mwenyezi Mungu akizungumza alladhina hum an salatihim sahun, wale wenye adhabu kali ni wenye kuswali, wenye kurukisha skip zile swala, si mwenye kuwata kutoswali tu, yule mwenye kuskip. Umeangalia mpira dhuhuri ikakupita ukaswali alasiri, wewe ndio una adhabu kali. Je, yule ambaye kwamba haswali kabisa, wewe uko namna gani? Entertainment wakaika za sinema. Wewe ukaangalia sinema ma episode haya mpaka swala ukasahau. Hizi vitu vimpangwa. PlayStation ni vitu vimpangwa. Wewe mpe mtoto PlayStation kisha mwambie kushadhiniwa kaswali, uone utakapokuwa hali. Hizi vitu vimepangwa kutushawishi sisi tusiswali. Kwa nini swala kali sana? Ibilisi hawezi kumshinda yule mtu. Yaani wewe ukiwa ni hamsa salawati wewe, basi ni ngumu sana ibilisi kukupiga knockout. Utamwangusha wewe tu. Lao, narudia tena, lao wewe utakuwa ni mtu wa swala tano waziswali kisawasawa, basi sheitani hakuna mtu anayemwogopa kama mtu mwenye kuswali. Yuamcha sana, atakutingisha, atakutingisha sana. Uko kwenye swali, waswali hivyo wafikiria noti tu, waswali wafikiria pilau iko ama hakuna, lakini swali hivyo hivyo, shida iko wapi? Wewe swali hivyo hivyo ni ngumu huyo, lakini sasa utafanya nini? Yote haya yamekuja, lakini ikiwa wewe sasa swala yako umeidhibiti, hafidhu ala salawati wassalatu alwusta, yani zihifadhini zile swala zenu kwanza. Hizi swala tano tuzihifadhi, kila mtu na swala yake. Wewe hupei swala yangu wala misilipi swala yako, kila mtu ana swala yake. Sasa hapa sheitani kitu kikubwa anachokipiga ni vitu viwili katika swala. Hakuna weapon kubwa kwa mwanadamu dhidi ya sheitani kama udhu.